Tangulizwa ndani ndefu huku kwa Sakina Saidi. Sakina anaitumbukiza ndani huku, lakini anatoa nje kapteni Mwajuma Abdalla. Asha Jafari gonga kichwa, wanapata goli Burundi. Waliacha akaruka peke yake ile Sakina Saidi, na alikuwa hawana la kufanya. Walichokuwa nakitafuta kwa zaidi ya dakika 10 na wakicheza nusu uwanja, hatimaye wamekipata.
Goli kwa Burundi
Makosa yanayofanywa na safu ya ulinzi ya Zanzibar yameipelekea kuigharimu timu.
likifungwa na mchezaji jezi nambari 9 Sakina Said.
Hawakupaswa kumwachia peke yake kwa sababu walikuwa pale golini wengi, lakini bado wamemwacha akaruka peke yake.
Goal for Burundi by player jezi number 9 Sakina Said.
Mpira ulimkuta tu ule. Kona ikichongwa na Asha Jafari, hakupata bugudha yoyote ya kumalizia. Burundi bado anamiliki mpira, akiona na uzuri, anaingia nao ndani ya box ile. Nafasi nyingine kwa mfungaji wa goli la kwanza ile, wanaandika goli la pili. Mfungaji yule yule Sakina Saidi aliyefunga goli la kwanza anafunga na goli la pili. Inaonekana ni mmaliziaji mzuri, amegusa mpira mara chache sana, lakini yeye ndo amefunga magoli yote mawili.
Burundi 2 Zanzibar 0.
Haya,
Burundi 2 Zanzibar 0.
hivi ndivyo ilivyokuwa. Katengenezewa, akabaki yeye na goalkeeper. Amepewa akatoa moja, alipowekewa ya pili katuliza mara moja tunakufunga.
Wakati huo safu ya ulinzi ya Zanzibar iko nyuma ya mpira.
Na Suzana Zilfa, Joel Bukuru, Zila Wineza. Hey, nafasi kwa Burundi kupata goli la tatu. Hakuna namna yoyote vile ambavyo goalkeeper atakuwa na kumlaumu mtu. Lile la kwake mwenyewe Hajira Abdalla Ali. Yeye alichofanya ni kuruka tu, wala si kudaka mpira. Kwa kuruka akafanikiwa, lakini mpira ukapishana naye, maana ulipigwa pasi ndefu ile. Alichofanya yeye kweli bahati mbaya zimo, lakini ndo hivyo, akaumalizia taratibu Sandrine Nyonkuru. Gol.
Golikipa Pasco anapoteza umakini, alitaki
Goli la tatu kwa timu ya taifa.
Sasa kuna Joel Bukuru ndani, lakini Bukuru mwingine Lasher ameingia, gonga kichwa kile, wamejifunga, wanajifunga Zanzibar katika harakati za kuokoa. Anajikuta Aziza Mwadini anauweka kwenye nyavu.
basi anabaki kujilaumu sasa, atafanyaje?
Results: Burundi 4, Zanzibar 0.
Ndio imeshatokea.
Dhamira ilikuwa ni kutoa mpira nje, lakini wakati mwingine ndio hivyo, haizidi kudura.
Pasco hapa inaonekana alitakiwa kunyanyua kichwa juu na sio chini.
Narusha haraka haraka, Recho Rachel gonga kichwa kile, tano, goli la tano, wanafunga goli la tano Burundi.
7 Uminana Aniela.
Basi kwa Burundi kwao ni burudani. Kwa upande wa Zanzibar wanazidi kupoa sasa, watafanyaje? Dakika nazo zimemalizika sasa, bado dakika 2 kutokea, lakini tusijiaminishe.
Inaweza likatokea ndio zikawa sita.
Kwa upande wa Zanzibar
Pigwa kichwa kile kenda moja kwa moja kwenye nyavu na mambo yakawa kama hivyo ambavyo yamekuwa. Goli tano kwa Burundi na bado anashambulia Joel Bukuru.